Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Sasa baada ya Mr Pimbi kuona Harmonize ameweza kuintroduce show yake mpya, ameweza kwenda moja kwa moja kwenye peji yake na kuanza kuzungumzia swala la Harmonize kutamka kuhusiana na marathon yake ambayo anataka kuianzisha sasa hivi siku za hivi karibuni. Sasa kama unavyojua Harmonize ameweza kuambia watu kwamba sasa hivi kuna marathon yake ambayo watu watakuwa wanakimbia, lakini pia watu watakuwa wanakimbia huku wanalipia kidogo. Hicho kidogo ambacho watakuwa wanatoa kama mchango katika kushiriki katika hizo mbio za marathon, pesa hizo zitaelekezwa moja kwa moja katika watu ambao wenye uhitaji, au sio bana? Na hii ameifanya kutokana na yeye ameona kabisa ni wakati wa kuweza kurudisha shukrani kwa mashabiki zake. Sasa baada ya hilo kutokea, na aliongea hivyo akiwa gym huko nchini Kenya, akiwa anawaambia jamani, this is serious jamani, ninajaribu kueleza umma wa Tanzania kwamba itakapofika tarehe 30 mpaka Disemba, yani Novemba 30 mpaka Disemba 30, yani mwezi mzima hapo, watu watakimbia na kwa namna moja ama nyingine watu watapata chochote kitu wale ambao wanauhitaji. Mr Pimbi akaja kwa hasira kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaeleza yafuatayo. Akaandika, Konde Boy Marathon umeileta kienyeji sana. Harmonize wewe ni msanii mkubwa, fanya vitu vyako kwa ukubwa zaidi. Yani anamuona Harmonize ni msanii mkubwa sana, au sio? Kwa hiyo hii marathon anayoitangaza kwamba itaanza siku ya tarehe 30 Novemba ni kwamba amekurupuka. Yani kuleta kitu kienyeji maana yake ni kwamba sio professional. Kwa sababu tunaona kwa namna moja ama nyingine Harmonize anajaribu kurudisha fadhila kwa mashabiki zake, lakini pia hata kwa wananchi. Sasa Mr Pimbi amemvana kusema kwamba sivyo hivyo wanavyofanyaga wengine katika kutangaza marathon. Sasa leo tayari ni tarehe 30 na tayari hatujajua kama kitu hicho kimeshaanza kufanyika ama la, lakini Mr Pimbi amekuja kulizungumzia na kulivalia njuga ile jambo kwamba amejichanganya na kwa namna moja ama nyingine amekosea kuzungumzia kitu kama hicho, kitu ambacho inaonekana hawezi kukitimiza, kwa sababu ukiangalia kuna vitu ambavyo alishawahi kuzungumza Harmonize hapo kabla, lakini hakuwahi kuvitimiza, kuvifanya kabisa. Maana yake ni kwamba amekuwa ni mtu wa kuahirisha vitu, unaona. Kwa hiyo ni kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba kama asipotimiza basi atakuwa amewaangusha sana wale mashabiki zake. Kumbuka na mashabiki wengi sana Harmonize, na hao mashabiki kwa namna moja ama nyingine wanatamani sana kuona kwamba Harmonize anafanya kitu ambacho kinaweza kuleta faida kwa mashabiki, lakini pia kitu hicho kitamfanya Harmonize kuwa ni miongoni mwa wasanii wanaojitambua. Sasa baada ya Mr Pimbi kuzungumzia kuhusiana na swala zima la Harmonize kutangaza marathon yake na kusema kwamba ameleta kienyeji, mashabiki wameonekana wakitoa maoni yao kutokana na kile ambacho amekizungumza Harmonize na kusema kabisa kwamba Harmonize atakuwa amefanikiwa ama la. Lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba mashabiki wengine wameonekana kumfurahia, lakini wengine wameonekana kumponda kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Harmonize ni kama amezingua, lakini wengine wameonekana kumsifia. Sasa basi tunaona maoni kama ifuatavyo na kusomea hapa. Mmoja kaandika, sija kuelewa kwani wewe unaumia nini mwenzio kaamua kukimbia, kikubwa nenda na wewe kakimbie. Mwingine akasema wewe tushakuchoka Mr Pimbi, tafuta kazi. Mr Pimbi akasema kwani ulipewa barua ya mwaliko uje kwenye akaunti yangu? Hao nilikushikia bunduki, uangalie content zangu, si ujikatae huko, acha shobo. Inaonekana amekasirika kabisa kwamba kwa nini au sio? Mmoja kaandika kwamba si umfuate ukamwambie kwake mpaka mtupigie makelele. Kwa namna hiyo inaonyesha kabisa kwamba Mr Pimbi ni kama anapiga kelele kwa hichi anachokizungumza ni kama anapiga kelele na wala sio kitu cha msingi sana. Mmoja kaandika kwamba Mr Pimbi, watu wako busy na nchi, waki yako unaongea vitu ambavyo havina maana. Kuna vitu ambavyo naweza kuviskip hapa kutokana na kauli ya huyu shabiki. Mwingine sema kwani hawa tusingekuwa tunawala kama Kongo wanavyofanya? Sijajua kama Kongo wanafanya hivyo. Mmoja kaandika kwani Harmonize ni msanii mkubwa? Aya sawa, ni msanii mkubwa. Hii video ni tangazo tosha kwake. Kwa maanake ni kwamba ameweza kuleta kitu fulani ambacho inaonekana kabisa kwamba Harmonize ni kama anapromote kitu cha Harmonize pasipo wengine kufahamu, manake ametumia ujanja kwa namna moja ama nyingine kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanakuwa mazuri kabisa, na tunaona ameweza kutangaza hii Konde Marathon na inaonyesha kabisa kwamba ni kitu kizuri, na wengine wanasema kwamba aache kufanya kitu kama hicho. Mmoja anasema tafuteni kazi sasa, tuko busy na kazi kama mlivyosema, tufanye kazi kila mtu na mambo yake. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba wasanii sasa hivi inabidi waangalie utaratibu mwingine, kwa sababu tayari washaambiwa wafanye kazi. Kwa hiyo watu wanaonekana wanataka kufanya kazi. Mmoja akasema sorry we Mr Pimbi, vipi? Wengine wanaonekana hapo kuongea vitu vikubwa, nyie wote wajinga. Mmoja anasema kwamba mtondolee vitu kama hivi, atakimbia na mabosi wenzake, sisi tuko kazini muda huu. Uwezo wake mdogo wa kufikiri hasoma yule hata kidogo, ubunifu zero, kwani lini amewahi kufanya jambo likafanikiwa tofauti na kuimba? Kwa maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho Harmonize waga na feli, waga anatangaza jambo afa akishatangaza jambo inaonekana kabisa kwamba hajawahi kufanikisha lile jambo ambalo anaonekana akilitamka. Yani kama hili la marathon kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba anadanganya Watanzania. Anadanganya Watanzania kwamba anasema kwamba ataweza kuleta kile nani hiyo marathon ya kukimbia watu, lakini sasa kwa namna moja ama nyingine ni kama anadanganya umma kwa sababu hajawahi kufanikisha chochote ambacho alishawahi kukitamka hapo zamani, au sio? Kwa maana yake ni kwamba ana maadaa tu wa Tanzania kwa namna moja ama nyingine au mashabiki zake, lakini hili jambo Mr Pimbi amesema kwamba Harmonize inabidi abadilike, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana anafanya vitu kienyeji sana, lakini pia tunaona kwa kuleta vitu hivyo kienyeji ndio hivyo tena ameamua kutoa ushauri Mr Pimbi na kumwambia Harmonize kidogo ajaribu kupunguza uongo, japo kwa namna moja ama nyingine lengo lake ni zuri, lakini inaonyesha kabisa kwamba vitu hivi vinatakiwa viende kiprofessional kabisa, kwa sababu ni msanii mkubwa sana katika jamii ya Watanzania. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.